Watu ya Kiambara nitamwambia huyu Kihungi apange, ndio wale ambao hawajapata stima tuwawekee stima, ndio kuwe na mwangaza kila nyumba. Jameni, unajua tukiondoa giza ndio shetani anatoroka, si ndio? Tuweke mwangaza neguo. Basi ndio mimi nimekuja kuwatembelea na kazi hiyo ya barabara, kazi ya stima, kazi ya na pia soko. Nilisema soko ijengwe, si ndio? Kuna soko tunajenga kule Kagira, kuna soko ingine Karogi ambaye tunaenda kuangalia saa hii hapa, si namna hiyo? Hiyo soko mbili tunataka tujenge. Hati ya wapi? Hapa Kiambara, hapa pia ijengwe soko. Sasa unajua sikuwa na network ya hapa. Sasa nitamwambia Kihungi apange nijenge soko hapa, si ndio? Hapa iko soko iko nini? Unataka ijengwe soko hapa pia? Haya. Sasa ni amri ndio yenu, mimi nitapanga na nitamwambia Kihungi anipatie network ya hapa. Iko mahali ya kujenga soko kweli? Iko mahali hapo? Basi. Haya, wacha nitapanga hiyo pia. Na mambo yenu ya shule tutapangana ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto wenu pia wanapata masomo ya tosha. Bas, mimi sitaki kusema, niliona tu mmekuja wengi nikasema niwasalimie. Si ndio? Si mtasalimia watoto wenu? Na maji? Mnataka maji? Bas, kwa sababu tunaenda mkutano hapo, nitapata orodha ya mambo yenu yote, nione ile ya tik tik tik, ile ya haraka haraka, alafu hiyo ingine nitapangia. Otherwise, asante sana. Mwathani amurathime.